Ndugu jamaa na rafiki unayesikiliza na kunitazama, naitwa Isaac Nyankole. Karibu katika kipindi chetu cha mapito. Tunafahamu wazi katika maisha kuna mapito mbalimbali. Tupo na dada yetu, dada nani?
Shadia Nizar.
Ataweza kuelezea mapito mbalimbali ambayo ameweza kuyapitia. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kusikiliza yale mapito ambayo ameweza kuyapitia. Endapo utakuwa na kitu chochote cha kumchangia, basi itakuwa vema zaidi kulingana na maisha ambayo ameweza kuyapitia, na sasa hivi kuna changamoto mbalimbali ambazo zinamkabili. Karibu, elezea maisha yako jinsi ilivyokuwa.
Kwa kweli yani sisi tunapata shida hapa nyumbani.
Mm,
Kama kwa mfano mdogo wangu anasoma form 2, ameanza form 1 mpaka form 2, uniform ni za shida, mama anahangaika na mimi nahangaika.
mm, mm, mm,
Angalia kama kumsaidia mdogo wangu atasoma amalize form 4.
mm. Kwani mdogo wako yuko kidato cha ngapi?
Kwa kidato cha pili sekondari.
Mm. Kabla ya kuwa na mdogo wako, tunafahamu wazi kwamba kuna maisha ambayo uliweza kuyapitia. Kwa hiyo uweze kutuambia kwamba kipindi umezaliwa maisha yalikuwaje mpaka wewe imefika hatua hii.
Kipindi mimi nimezaliwa nilipata changamoto, mimi nilikuwa nimefikisha mwaka mmoja na miezi 9 nikaumwa ule ugonjwa wa watoto, nikawa nimepoteza fahamu mpaka nimefikisha miaka 2.
Unaposema ulipoteza fahamu au ugonjwa wa watoto unamaanisha nini?
Ule ugonjwa wa kukung'utika.
Degedege.
Ndio.
Ehe.
Mama yangu akawepo amehangaika na mimi mpaka nikapata ule ufahamu nikiwa na miaka 2.
Mm.
Tupo hospitali mpaka hivi sasa nimekuwa mkubwa.
Mm. Wakati mama una hayo hizo changamoto, nyumbani mlikuwa mmezaliwa watu wangapi?
Kwa tumezaliwa watoto 4.
Mlikuwa mnaweza kupata chakula familia nzima, na ulikuwa mmezaliwa kijijini au mjini?
Kwa tumezaliwa kijijini, hapo kijijini vilikuwepo.
Mm. Mm.
Lakini huku mjini tulipokuja ni vya shida sasa hivi.
Ni. Ehe.
Kwa yani tunahangaika sana kama chakula, kama sabuni, mahitaji ya nyumbani yani ni ya shida sana.
Mm. Mm. Mm.
Tukimwambia baba, baba atusaidie, japo na yeye ana uwezo wa kivile analinda, anakwambia mkaolewe ili kusudi pate kutunza familia mimi niliwatunza.
Mm. Mm. Sasa kwa hiyo baba kwa sasa hivi uishi na baba, hamuishi na baba?
Hatuishi na baba, baba tunaishi na mama. Tukawa mama ametoka toka asubuhi alienda kuhangaika jana usiku hawajala watoto.
Mm.
Sasa hivi ndio wako wanamenya kuangalia watoto kama watakula.
Mm. Kwa hiyo mfano baba yeye aliondoka, aliwaacha kabisa akaondoka.
Akaondoka ndio, so sabuni hatupi, chakula chochote tu hatupi, yani anasema tuhangaike sisi kama sisi.
Mm.
Mandhari ya alituzaa akatuweka duniani, tujihangaikie sisi wenyewe.
Mm. Unahisi ni kwa nini mpaka baba amesema hivyo hiyo kauli?
Mimi sijui ni kwa nini.
Mm. Hamna ugomvi ambao ulitokea baba na mama ukagombana?
Baba alipokuwa ameshapata mke mwingine huko nje ndo akaambia hivyo mama, akaambia mimi hao watoto sio wa kwangu.
Mhm.
Alianza anasema kwamba huyu mkubwa sio wa kwangu,
Mm. Ambayo ni wewe.
ambao ndo mimi hapa.
Unahisi ni kwa nini alisema hivyo baba?
Mimi sijui hata. Nikamuuliza baba, babangu ni nani?
Mm. Mm.
Akaniambia mwambie mama yako akwambie baba yako, mimi sio baba yako.
Yeye mama anasemaje?
Mama yeye ananiambia hivi, wewe mwambie baba yako akwambie baba yako ni nani, maana mimi najua ndo baba yako.
Kwa hiyo lakini ni kwamba baba ameamua kutosaidia ndio ameamua kusingizia hicho sababu.
Ndio, kwa kuwa alikuwa ameshapata mwanamke mwingine huko nje ndo anaishi na hiyo familia, anaitunza familia ya huko.
Je, hiyo familia unavyosema ile familia ni kwamba ni watoto wake?
Mimi sijui, yeye alisema na watoto wake, ana watoto watatu, yeye alisema na watoto wake.
Mm. Mm. Kwa hiyo ina maana kuna kipindi ambacho baba unaishi naye hapa alikuwa anatoka pembeni anakuwa na mwingine.
Yeye alituaga kwamba anaenda kanisani kusali usiku.
Mm. Mm.
Nikamwambia mama, baba amesema kwenda kusali, achana naye.
Mm. Mm. Mm.
Nikamwambia achana naye, yeye ameamua kwenda kusali, amesema anataka kuokoka, achana naye tu aende, lakini mimi kwa ninavyoona baba afanyije, arudi.
Mm. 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 We, we. Ehe.
Nikamwambia baba ameenda, lakini arudi wala aendi kwenye mkesha wa kanisani.
Mm.
Mama akanambia hamna, we mwache tu aende.
Mm. Mhm.
Ndo akaepa ameenda, akarudi kesho yake akasema Mimi narudi tena kanisani, ilikuwa kama saa 10 hivi jioni.
Mm. Kwa hiyo ile siku alipoondoka alilala kule.
Alilala huko huko yeye.
Aha.
Alafu alivyorudi kama saa ngapi, akasema asubuhi, akasema jioni kama saa 10, akasema naenda kanisani tena nikaombewe, ndo akatuambia muokoke.
Mm. Mhm. Ehe.
Akasema muokoke, muokoke, mtubu dhambi zenu, mrudi kwa Mungu wenu.
Eh.
Mimi kuanzia leo nimeokoka.
Mm.
Ndo alivyoenda, akawa anaenda huko analala, arudi nyumbani.
Mm.
Mama akimpigia simu anampokea, anamuuliza unataka nini? Mama anamwambia uko wapi? Anamwambia mimi nipo kanisani.
Mm.
Akamuuliza siku zote tu upo kanisani? Baba akasema wewe ya kwangu hayakuhusu, fuata maisha yako.
Mm.
Ndo akawa anaenda anarudi, anachukua nguo kidogo kidogo.
Mm.
Nikamwambia mama, wewe mwache tu mtu kama ishaamua kwenda, ni mtu mzima, mwache tu aende. Sijui atarudi, sijui arudi, wewe mwache tu aende.
Kwani huyo mwanamke ambaye yupo naye anaishi naye mnamfahamu?
Tunamfahamu ndio, alikuwa baba siku moja alituambia tuende huko, tukiwepo tumeenda tukamuelezea matatizo yetu.
Mm.
Baba akasemaje, muokoke, Mungu atawasaidia mtapata.
Mm. Kwa hiyo yule mwanamke ambaye anaishi naye ni mlokole?
Ni mlokole eti.
Ni mlokole. Kwa hiyo kumbe hamjawahi kwenda kwake kabisa.
Hapana.
Lakini huwa mnamuona.
Tunamuona ndio barabarani, kama tukienda tunamuona.
Mm. Kwa hiyo toka ameondoka baba hajawahi kusupport chochote kile.
Hamna hajanisapoti chochote.
Sasa mfano wewe unafanya kazi gani ambayo inafanya familia, yani familia yenu inaishi?
Mimi vibarua vidogo vidogo kama kumlimia kama mtu, kufua nguo, kufanya kazi za ndani, ndio napata hivyo vihela vya kula, vya kujikizi mahitaji hapa nyumbani.
Mm. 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 Kwa hiyo nani kazi zikikosa au vibarua vikikosa mnashinda njaa.
Tunashinda njaa, tunaweza tukashinda njaa hata siku 3, siku 4 tujala, lakini watoto hao wanasaidiwa.
Unaposema kushinda njaa siku 3 siku 4 inamaanisha kwamba hamli kitu chochote kile.
Yaani tunakunywa maji tu afu tunalala.
Au yaani ukisema kunywa maji, kwa hiyo hamweki kitu chochote tumboni.
Hamna, tunakunywa tu maji tunalala.
Mpo wangapi kwani?
Tupo watoto 6, mmoja anafanyia stendi, ana mke wake.
Mm. Mm.
Na yeye tukimwambiaga atusaidie, anasema siwezi kusaidia watu mimi, siwezi kusaidia mtu yoyote.
Mm.
Tunahangaika hivyo na mama. Nikiwa na dogo zangu hao watano na watoto wangu wawili.
Kwani huyo kaka yenu ambaye anafanya kazi stendi anafanya kazi gani?
Ana nini, anakata tiketi, saa nyingine anapeleka wateja kwenye mabasi haya yanayosafiri kwenda mikoani.
Mnaamini kwamba ana hela au ni changamoto alizonazo pia naye?
Hela yeye anazo, lakini alisema yeye hawezi kumsaidia mtu.
Wewe unahisi kwa sababu ni nini?
Walikuwa wamemweka tuma kwamba mama eti kwa kuwa sisi hatufanyi kazi mara hatuolewi, eti mama ni mchawi.
Mm.
Nikamwambia mama, nyie mshai kumuona anawaroga toka amefanya amewakuza mpaka hii hatua hii, mmejitambua, tunajitafutia.
Mm. Mm.
Leo hii mama ndo amekuja kuturoga.
Mm.
Ndo baba ndo naye kikawa hicho chanzo cha kufanyeje, cha kuondoka.
Mm.
Ndo na mdogo wangu akasema,
Wale ambao walisema kwamba baba ni mchawi ni kwamba walienda wapi mpaka wakahisi kwamba mama ni mchawi?
yaani huyo mke wa mdogo wangu aliyemuoa alikuwa ashaolewa chuo chengine, shazaa watoto wengine wakubwa.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo ndo akamuoa huyo huyo, ndo akamwambia sijui ana vile vya mizimu vya kwao, akamwambia mamako ni mchawi, mamako ndo anawaroga.
Mm. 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 Mhm.
Kwa hiyo na yule mdogo wangu akachukulia hivyo hivyo, akasema kweli mama labda ni mchawi anaturoga.
Mm. Mm.
Mama akimkutana mdogo wangu, mdogo wangu anamkimbia mama, anamwambia hamna, wewe sio mamangu sababu wewe ni mchawi.
Mhm. Mm.
Akamwambia mimi sijawahi kuroga mwanangu, kama mimi nishawahi kuroga Mungu ndo anajua.
Mm.
Akimfuata mwanangu ni 1 2 3, anamwambia mama, wewe sio mamangu, wewe mwanamke nitoke hapo mimi.
Mama si analia?
Mama anapiga magoti kabisa barabarani analia, anamwambia mimi kama nishawahi kuroga Mungu ndo atanilipa hapa hapa tu duniani.
Kwa hiyo kulingana na wewe ndio mkubwa kulisha familia. Kwa hiyo wengine hawasaidii zaidi ya familia nyingine.
Hapana, tuna baba zetu wadogo na wenyewe hawatupi hata msaada.
Mm.
Ukiwapigia simu kama mama anaumwa au mama zetu wadogo wanakwambia hatuna hela, au sometimes wanazima simu kabisa, yani hawapatikani hewani.
Mm. Mm.
Tunahangaika na mama mpaka anapona, Ndio kama hivyo tunahangaika na chakula kwenye vibarua vya watu, saa ingine mtu anakwambia sina kazi.
Mm. Ulisha kutoka hapo ukaenda kuomba kazi sehemu wakakufukuza?
Omba kazi, unaomba kazi, lakini mabosi mtu anakwambia mimi mpaka nifanye mpaka nideti na wewe alafu ndo nikupatie kazi. Kwa hiyo mimi yani nashindwa nifanyeje? Naona tu nirudi nyumbani tu nikae hapa nyumbani nipambane na wadogo zangu na mama wao.
Sasa kulingana na mambo mbalimbali ambayo ameweza kuyazungumza msikilizaji au mtazamaji, unaona wazi kwamba dada yetu anateseka na changamoto alizonazo. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kwa chochote ulichonacho, kama kuna kazi, haijalishi tupo Bukoba hapa, lakini haijalishi upo wapi, kama kuna kazi ambayo unaweza kumsaidia dada yetu aweze kusaidia familia, kwa sababu tukitazama au nikitazama familia yao ina watoto wengi sana, na pia wana changamoto hususan swala la kupata chakula, na pia kuna mdogo wake ambaye ni wa kiume anahitaji kusoma. Kwa hiyo kupitia yeye huyu dada tuweza kumfanya aweze kupata kazi, ile kazi ikaweza kufanya familia ikaweza kupata mahitaji ya msingi, mfano chakula, mavazi na kadhalika. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kumsapoti dada yetu, na iwe vema zaidi hata chochote ulichonacho uweze kumsaidia na kumchangia chochote ulichonacho. Ataweza kutaja namba yake, na kama utahitaji kuwasiliana naye utaweza kumpigia. Taja namba yako dada.
Namba yangu ya simu ni 07 67 36 93 32.
Rudia tena.
Ni 07 67 36 93 32.
Nitarudia tena kusoma hii namba. Endapo utakapotaka kumsaidia dada yetu, utaweza kumtumia meseji au utaamua kuweza kumchangia chochote ulichonacho, au kumpigia simu kama kuna nafasi ya kazi ambayo utataka kuweza kumpatia dada yetu. Ni 07 67 36 93 32. Narudia tena 07 67 36 93 32. Naomba tafadhali ambao natazama shuhuda hii au mapito haya uweze kumsaidia dada yetu, kwa sababu kuna changamoto mbalimbali alizonazo. Tumeona au mimi kwa sababu nimefika kwake au wanapoishi kuna changamoto mbalimbali. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kama kuna kazi, naomba unaitazama, kama una kazi yoyote ile mpigie, au kama una mchango wowote mtumie chochote ulichonacho katika namba hii. Naitwa Isaac Nyankole. Usisahau kubonyeza neno subscribe ili watu wengine waweze kujifunza, na usisahau kushare video hii ili watu wengine waweze kumchangia dada yetu aweze kupata chochote kile. Lakini pia kama una kazi yoyote ile utaweza kumpigia namba ambayo inapita hapa chini ili aweze kupata kazi ya aina yoyote ile. Asante na karibu tena.